Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online anayotutafuta kukutana kwa zote matundiko mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na TEAM ZARI pamoja na Hamisa Mobetto. TEAM ZARI bana wenyewe anachokifanya Hamisa chote kinakuaga kwao ni changamoto kweli kweli. Wanasema kwamba kila anachokifanya Hamisa basi anakuwa anamuiga mwanadada Zari the Boss Lady, lakini Hamisa sometimes anafanya vitu vyake vingine tofauti kabisa na ambavyo wao wanafikiria kwamba anakuwa anamuiga mwanadada Zari the Boss Lady. Zari ana maisha yake, lakini pia Hamisa ana maisha yake. Na wala sidhani kama kweli kama wanavyosema TEAM ZARI, Hamisa huwa anafanya vitu kwa kumuiga mwanadada Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady bana, kwenye page yake ya Instagram kuna picha tofauti tofauti ambazo ameweza kuposti za graduation. Yeye kama mmiliki wa chuo, kwa maana yake kama ni mahafali yakitokea basi anakuwepo na yeye, unajua zile. Sasa wao wanakuambia kwamba Hamisa akimwangalia Zari kaposti basi na yeye anaanza kuposti. Zari akikaa kimya haposti, basi na Hamisa Mobetto naye pia atakaa kimya hatakuwa na posti. Lakini pia Zari akiamua kuwa kwenye mahusiano na Hamisa pia utamuona anakuwa kwenye mahusiano. Zari akiamua kuwa single na Hamisa atakwambia yuko single. Kwa hiyo Hamisa mara nyingi amekuwa ni mtu ambaye anamuiga mwanadada Zari the Boss Lady. Juzi kati hapo naweza kusema kwamba Hamisa ukimwona ameposti basi ujue Zari pia kasha post kitambo sana. Yaani Zari akisha posti Hamisa naye pia atapambana na photoshoot, atenda wapi, atafanya nini, atenda location ili tu aweze kuposti naye picha mpya, aonekane anashindana na Zari the Boss Lady. Hataki kuzidiwa followers, anapambana aweze kulingana na mwanadada Zari the Boss Lady. Sasa hapa kuna picha ambazo Zari aliweza kuziposti za mahafali na Hamisa Mobetto bana akawa ameposti kama brand ambassador wa nywele zake zile, huwa ni brand ambassador wa nywele. Ameposti picha zake safi, hajaambia chochote, lakini wenyewe TEAM ZARI wanaamini kwamba Hamisa amefanya hivyo ni baada ya kumuona mwanadada Zari the Boss Lady kaposti zile picha za mahafali, na yeye pia akabidi aposti ubalozi wake wa nywele. Yaani yote hiyo ni kwa sababu anamfuatilia sana Zari the Boss Lady. Hawa ni TEAM ZARI jamani, si maneno yangu, ni maneno ya TEAM ZARI, wakiamini kwamba kila kitu ambacho Zari anakifanya Hamisa pia anakuwa anamuiga. Kila kitu ambacho anakifanya Hamisa ujue anakuwa amemkopi mwanadada Zari the Boss Lady kama role model wake, kama mwalimu wake, kama mtu ambaye anamsaidia kumpitisha kwenye njia ambazo zilizonyoka, anamtoa matongotongo kwamba tunafanyaga hivi sisi. Sasa hapa wamekuja kuposti taarifa ambayo inamhusu Hamisa Mobetto pamoja na mwanadada Zari the Boss Lady, wakisema kwamba Hamisa ni mtu ambaye siku zote amekuwa ni mtu anamwiga sana Zari the Boss Lady kila kitu ambacho anakuwa anakifanya. Wanasema kwamba kaona Boss Lady kaposti picha za graduation na lenyewe limeposti cheap hair zake zile. Zari akijampa na yeye anajampa, Zari akinya na yeye anakunya. Yaani kwa kweli huyu bitch anatakiwa a move on. Hawezi ku move on kwa sababu anamuiga Zari kwa kila kitu. Kwa hiyo hawa wanaamini hivyo kwamba baada ya Zari kuwa ameposti picha zake za mahafali akiwa pale na wanafunzi wake, Hamisa naye pia akaenda kuchukua, akaanza kuposti zile nywele zake ambazo wao wanasema kwamba ni cheap hair, nywele za bei ndogo kweli kweli. Lakini ukweli ni kwamba Hamisa ana maisha yake, Zari pia ana maisha yake. Sema tu ndio hivyo, wanashindwa kuelewa, mnashindwa kutofautisha ya kati ya Zari na Hamisa Mobetto. Hamisa ni brand ambassador wa makampuni tofauti tofauti, lakini pia Zari the Boss Lady yeye naye pia anafanya mishi zake zingine kule. Lazima tu ndio hivyo, kwa sababu mambo ya utimu haya ndio yanasababisha hizi mambo zinakuwa zinaongelewa katika negative way. Wanasema kwamba what is she saying? Wanasema kwamba bitch dying for fame. Siku zote mwanamke malaya anakufa kwa umaarufu. Anasema things not working out now. Anazidi kuforce kila kitu ili aweze kurudi kwa Diamond Platnumz kwa sababu mambo yake hayaendi, ndio maana anapambana kumrudia Diamond kila kukicha, anafanya juhudi za kurudiana na Diamond, ila Diamond ndio hivyo sasa ameshaamua kumfungia vioo. Wanasema kwamba maagizo ya mganga wake lazima ayafuate. Alishaambiwa kwamba ili aweze kuwa kama Zari lazima aishi kama Zari the Boss Lady, afanye kila kitu ambacho Zari anakifanya ili aweze kufanania na Zari, lazima apambane kufanya kila kitu ambacho anakifanya mwanadada Zarina Hassan. Kwa hiyo naamini hivyo.
Kwamba haya ni maagizo ya kutoka kwa mganga. Aliambiwa kwamba ili uweze kufanania kama Zari the Boss Lady, ili uweze kuwa na nyota kama Zari, inabidi ufanye kila kitu ambacho anakuwa anakifanya. Akifanya hiki basi na unafanya kile kile, akipita njia hii na unapita njia hiyo hiyo, ili mradi tu muweze kufanania. Vinginevyo huwezi kumkuta Zari the Boss Lady. Lazima ujitahidi uwe kama yeye, pita njia zake, fanya kila kitu ambacho anakifanya yeye, hapo utakuwa kama yeye na utakuja kushindwa kwenye mambo yako yoyote, utakuwa na mambo safi yaliyonyoka kwelikweli. Kwa hiyo Hamisa ikabidi aanze kuishi kama ambavyo Zari the Boss Lady anakuwa anaishi. Wasema atakufa siku si zake huyu mwanamke, aendelee tu kumuiga Boss Lady, mwanamke ambaye amemzidi kila kitu mpaka na zambi kamzidi. Wanasema kwamba she obsessed, wanasema kwamba one day she will wake up at 40 years old and realize she has nothing to show because she spent all time and all her money proving to social media that she is something that she full well knows she ain't. Wanasema kwamba jamani, ipo siku atakuja mke atashtuka akiwa na miaka zake 40 na atagundua atakuwa ni too late, amechelewa sana, kwa sababu atajikuta hana kitu chochote, hana nyumba, hana nini, maisha atakuwa ni mengi kweli kweli. Wasema you saw Bibi Tifa karusha kitu ya mchepuko. Najua ni ujumbe kwenda kwake huyu mwanamke. Ujumbe kwenda kwa huyu mwanamke. Wasema kwamba jamani, mimi nampenda sana Hamisa, ameyakanyaga lakini Wasema kwamba jamani, mbona kama vile huu ujumbe unamhusu kabisa, unamhusu. Okay, matangazo haya. Wanasema kwamba atasubiri sana kumfikia level za Zari. Zari ni mbarikiwa since day one, na yeye hawezi kufanania kama Zari. Zari atabaki kuwa Zari na yeye atabaki kuwa yeye. Yaani kifupi ni kwamba hapo ukweli ni kwamba Hamisa hana nyota kabisa. Hana nyota kabisa ya kumfikia Zari, hata kama akimwiga kwa kila kitu, hata kama afanye kila kitu ambacho Zari huwa anakifanya, asitegemee atafanania kuwa kama Zari. Zari atabaki kuwa Zari na yeye atabaki kuwa Hamisa tu, asiyekuwa na nyota. Ukweli lazima tuuseme, na ukweli always haupingiki. Mtasubiri sana kufanania kama Zari the Boss Lady, lakini Zari ndo amuongoza njia siku zote na ataongoza mpaka mwisho wa maisha yenu. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu, sio na maoni gani? Wewe comment hapo chini tupendana, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba sana kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo Mola akijalia. Chao.